Divine Worship. We present the quality.
Muda ulipofika wimbo kaimbwa, wao wakaja mbele kumtanguliza kijana na binti moja.
Wimbo ukaimbwa, watu wakaja mbele, wamemtanguliza kijana na binti moja.
Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi.
Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi.
Naam, jambo ndugu mtazamaji wa Divine Worship, we represent quality. Mimi naitwa Rev Bishop Mwantake. Huu ni mwaka 2022. Baraka nyingi sana zinatujilia, ni kwa neema ya Mungu na huruma za Mungu kwamba hatuangamii. Wengi wameshapotea mwaka 2021, lakini sisi, mimi na wewe, tumepata neema ya kuingia mwaka mwingine. Sio kwa sababu tuna pesa, sio kwa sababu tuna akili nyingi, sio kwa sababu tunaabudu sana, ila ni kwa huruma za Mungu na neema ya Mungu. Leo katika Divine Worship siko peke yangu, niko na mtumishi wa Mungu Naaman Mwakiposa. Karibu sana katika Divine Worship.
Asante sana, asante sana. Mungu akubariki sana mtumishi. Kama alivyonitambulisha mtumishi wa Bwana, naitwa Namani Moses Mwakiposa. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na mpenda Yesu sana.
Kuna tofauti kubwa sana kati ya mwimbaji na msanii. Wewe ni msanii wa nyimbo za Injili au ni mwimbaji wa nyimbo za Injili?
Nitumie neno moja la kihekima zaidi, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Vipi kama mtu akuhitaji kama msanii?
Na imani nakuwa na furaha sana ukiniita mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Sawa, kuna tofauti kubwa sana. Yeye anasema yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa ukiachana wale wasanii, unapoanza mwaka huu watumie waimbaji wa Injili. Tunao waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wanahitaji kumtumikia Mungu kwa nguvu kubwa. Tayari wamejiandaa, wana nguvu za kutosha, wanaenda popote milimani na mabondeni. Si ni kweli?
Amen, amen.
Mungu akubariki sana Naaman. Huyu ndio ule Naaman ambaye anasikika kwenye platform mbalimbali. Mimi nimebahatika kumsikia katika platform za baadhi ya redio FM mbalimbali kama Kilo FM, Cha FM, Rungu FM. Umekuwa ukifanya vizuri sana. Mungu akubariki sana.
Amen, amen mtumishi.
Na naamini mashabiki zako wanatuangalia dakika hii.
Amen. Mungu abariki sana mashabiki.
Una jambo gani la kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama kule YouTube na kwingineko?
Nawaambia hivi wakae mkao wa kula, mwaka mpya 2022 tutakuwa na kitu kipya kingine kinakuja. Kwa wakae mkao wa kula, niko location saizi naiandaa nyimbo nyingine kuiachia mtandaoni. Mungu abariki sana.
Wewe unayenitazama, kuna kazi zinakuja, na hii ndio sababu ya Naaman kuwepo hapa. Umetuletea nini leo?
Leo nimewaletea nyimbo inafahamika kwa jina Baba Naomba Sema Ndio. Ni tunapitia mambo mengi sana, kila mtu anakuwa na msiba wake, lakini ukiimba na mimi hii nyimbo, Bwana atasema ndio katika maisha yako. Kila ambacho uliona kuna kiambaza, kizuizi mbalimbali ambavyo unashindwa, lakini Mungu anaweza akafanya njia pasipo njia, maana yeye ni Baba yetu sisi wote.
When Jesus says yes, nobody can say no. Kwa hiyo Naaman anakuambia mwambie Baba aseme ndio. Biashara haiendi, mchumba hujapata, ndoa inasumbua, huduma ni ngumu. Wewe mwaka huu sema ndio. Mwambie Mungu aseme ndio kwenye maisha yako, kwa sababu kila kitu kinawezekana. Mimi nimebahatika kwa kifupi kusikiza ile audio. Vipi mtu anaweza kaipata sasa hivi? Hivi tunavyozungumza kuna mtu anatamani angalau ajaribu kuangalia hiyo sema ndio, anaipata kweli YouTube?
Audio iko tayari, lakini video siwezi nikasema tarehe ambayo naweza nikaiachia, lakini mwezi wa kwanza itakuwa tayari.
Mwezi huu unamaanisha Januari hii.
Yeah. Ndiyo, jana.
Sasa unasubiri nini? Subscribe kwa wingi sana channel yake Bwana Naaman Mwakiposa pale YouTube. Unatumia jina gani?
Natumia jina la Namani Moses.
Naaman Moses. We tafuta Naaman Moses, alafu cha kufanya subscribe sana pale, ili video inapokuja ya Baba sema ndio, uweze kuwa wa kwanza kabisa kuitizama, na ili uwe mfaidika wa kwanza kupokea upako wa Januari wa mwaka 2022. Unaweza ukatupa kipande kidogo cha sema ndio kwanza hivi tupate vibe zaidi ya kuendelea kusikiliza na kwenda kutazama kwa wingi sana. Wewe tupe angalau sehemu ambayo unadhani kwamba wewe kwanza inaugusa moyo wako, na kama imekugusa wewe kuna watu wengine wanabarikiwa na hiyo. Hebu tupe kipande kidogo cha hii nyimbo yetu nzuri.
Okay. Nyumba za kupanga baba, sina manyanyaso, sema ndio.
Sema ndio, mwaka huu nami nitajenga.
Wewe ambaye hujamiliki kiwanja, ni mwaka wako wa kumiliki kiwanja. Naka nika kipande kazuri. Mimi naona ni mwaka wa kumiliki.
Amen.
Ulipokuwa unapata maono ya kuandika wimbo unaitwa Baba Sema Ndio, ni kitu gani hasa kilikusukuma au ulikuwa katika mazingira gani mpaka ukapata mafunuo ya kuandika wimbo huu?
Ni kwamba nikaa nimekaa katika utulivu na mtafakari Mungu na ukuu wake ulivyo, nikajikuta napata melody niwaambie watu naomba sema ndio, kwa sababu nikaona ni idadi kubwa ya watu tunapitia magumu, tunapita kwenye shida, lakini sasa watu wanashawishika, wanaenda kwa waganga kienyeji, lakini majibu hawapati. Wengine wamepoteza mali, wengine wamekimbilia kwa ndugu na jamaa, lakini hawajapata msaada wote. Lakini nikisoma maneno ya Mungu najua kuwa Mungu ni baba yetu na huwa ndo kimbilio letu. Sasa nikaona niimbe wimbo niwaambie Watanzania na nchi mbalimbali wasikie neno kuwa ukimwambia Yesu sema ndio, yuko tayari kusema juu ya maisha yako na kufanya jambo la maana sana la muhimu na lenye baraka katika maisha yako.
Safari yako ya muziki ilianzia wapi?
Safari yangu ya muziki ilianzia kama mwaka 2015 wakati nipo chuoni, nilikuwa mkoa wa Rukwa Sumbawanga pale, nikajikuta Mungu ananipa neema ya wito wa kuimba. Kwa nikafanya nyimbo zangu kama tatu wakati niko Rukwa, lakini albamu nyimbo zingine hizi za kujazia albamu nikafanyia huku kwetu mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo nina nyimbo nyingi tu, sio kwa nina nyimbo chache, na nyimbo nyingi tu kama albamu nzima. Lakini mwaka huu tutegemee kuona vitu vingi zaidi, na naendelea kumwomba Mungu aendelee kunipa nguvu na mafuta zaidi kwenda kuzitengeneza nyimbo zingine ambazo zitakuwa zinagusa Tanzania wenzangu.
Hilo ni ombi lako kwa Mungu, na Mungu wetu tunayemwabudu siku zote huwa anasikia sana na kujibu. Lakini mbali na huu wimbo wetu wa Baba Sema Ndio, kuna nyimbo zingine nyingi tu ambazo umesema ziko tayari na zenyewe tuzitarajie kwamba zinakuja.
Amen, amen. Na
Lakini vipi kuhusu nyimbo zingine ambazo tayari umeshazitoa na ziko zinaendelea, ziko YouTube labda?
ya YouTube zipo nyimbo nimeziachia. Nyimbo moja nasema haikuwa rahisi kama unavyodhani, na nyingine inaenda kwa Baba naomba unikumbuke, nimechoka kulialia. Ko iko hivyo.
Unalialia nini sasa? Nenda kasikilize wimbo unasema Baba Unikumbuke. Unajua Mungu anapenda watu wanaomuomba, wanaomkumbusha. Anajua alikuahidi lakini hawezi kutimiza kama we mwenyewe uliyeahidiwa hauko makini wala haumkumbushi. Kwa hiyo hiyo nyimbo ya Baba Nikumbushe inaweza ikakutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Mimi bado natamani kusikia kipande cha Baba Nikumbuke.
Okay. Baba naomba nikumbuke, ye Yesu we naomba nikumbuke, ye Yesu we naomba nikumbuke.
Tunakumbukwa na Mungu. Na ile nyingine ya kwanza tumesema inaitwa
Haikuwa rahisi kama unavyodhani.
sio mtumishi anaomba Mungu amuongezee mafuta. Sasa utaandika vitu vya hatari zaidi. Maana hivi vyenyewe vinaonyesha una mafuta ya kutosha.
Kwa maombi yako Baba nitaandika nyimbo zaidi.
Azee, kijana na mafuta ya kutosha. Angalia jumbe hizo. Haikuwa rahisi kama unavyodhani. Alafu Baba naomba nikumbuke. Alafu tena Baba naomba sema ndio. Aisee, wewe unawalengaga watu gani hasa unapokuwa unaimba? Mungu amekupa kuwalenga watu gani hasa? Maana naona jumbe zako kuna namna, kuna watu zinawalenga, alafu ni jamii ya watu ambao wanamhitaji sana Mungu kwenye maisha yao. Lakini mara nyingi unapokuwa unakaa na unaandika nyimbo zako, Mungu anakutumia na kuvuvia, watu gani hasa Mungu anakuwa anakutumia kuzungumza nao?
Ya, niseme nyimbo zangu idadi kubwa zinawalenga sana wale waliovunjika moyo kwa ajili ya kuwainua kusudi tuendelee na safari yetu. Kwa sababu safari yetu ya kwenda mbinguni ipo, tupo tunakaza moyo, tunatembea kwa spidi kusudi tuweze tukamuone Baba kama alivyotuahidia kwa anaenda mbinguni kutuandalia makao, duniani sio kwetu. Kwa wale ambao wanavunjika mioyo, natamani sana tuinuane kupitia hizi nyimbo kusudi lengo letu na kusudi letu kwenda kumuona Baba litimie.
Mtumishi wa Mungu Namani Moses, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo katika huduma yako ya uimbaji wa nyimbo za Injili?
Changamoto zipo ni nyingi sana, lakini Niseme sana changamoto ambayo inakuwa ni kubwa kidogo ni changamoto ya kiuchumi, sababu unaweza ukawa unatamani ufanye kazi nyingi kusudi ziwafikie jamii, uweze kugangwa waliovunjika mioyo, lakini utakuta uchumi kidogo hujakaa sawa kwa ajili ya kuzitengeneza nyimbo, kuzizalisha nyimbo zifikie jamii.
Hiyo ndio changamoto kubwa. Vipi kama ikitokea ukapata meneja ambaye akaweza kusolve hiyo changamoto, unaweza ukawa unaifikia jamii? Mpango wako kama itatokea uchumi ukawa sio kikwazo kwako, unatarajia kwamba kila baada ya muda gani utakuwa unaweka interview ya kuachia album moja baada ya nyingine?
Habari za kuachia kuachia albamu kulingana na interval ni kwamba hizi huduma inabidi kumshirikisha sana Mungu. Pale Mungu akiruhusu kuachia, unaweza ukaachia mfululizo, lakini na imani ni kitu kizuri zaidi ni kile kitu ambacho unatoa nafasi kidogo, mtu anakisikiliza, anakitendea kazi, afu anakuja kumpa tena kitu kingine ambacho kinaendelea kumjenga katika imani.
Sawa, hiyo ni changamoto ya kwanza. Umeoa. Changamoto ya pili, nataka nikimbie kwenye changamoto ya pili.
Okay, bado sijaoa.
Hujawahi pata changamoto kwenye kaeneo? Maana bana, unapokuwa mwimbaji ni icon na mimi naamini kwamba hakuna watu wanapata changamoto kubwa sana kama waimbaji ambao hawajaoa au ambao hawajaolewa.
Okay, hizo ndio.
Hii ni changamoto obviously ipo sana. Wewe mbona kwenye hilo eneo hujalizungumzia? Upate kabisa changamoto kama hiyo?
Hizo ni changamoto zipo, lakini neema ya Bwana inatufunika na tunajua namna ya kupambana nazo mpaka tuweza kuzitengua na tuendelea kumtangaza Kristo.
Lakini huwa zinatokea.
Zipo.
Unajiandaa kuzitatua, lakini maana kuna mwisho wa siku lazima zitaendelea.
Yani najiandaa kuzitatua. So muda Bishop unahisi kama tunaweza tu
Huduma bwana, huduma bwana. Nasema na Namani Moses. Na wewe mwimbaji unayenisikiliza huko hapa Kikaangoni leo katika Divine Worship hii ya Januari 2022, nimejipanga kuhakikisha kwamba vijana wapate changamoto kabisa katika maeneo ya huduma. Mimi mwenyewe hapa nilikuwa na changamoto za kutosha, lakini njia ya kutatua saa nyingine sio maombi. Si unakumbuka Yusufu?
yeah.
Yusufu hakuanza kusema baba katika jina la Yesu mke wa Potiphar niguse.
Alikimbia.
Ilibidi achape raba, lakini siku hizi kuna njia nzuri zaidi ya ile. Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo changamoto ndio kufikiria namna ya kuitatua ili uwe free. Na saa nyingine inanyima fursa za kwenda kuhudumu mahali na mahali bila shaka, si ndio?
Ne, ni kweli kabisa.
Ya, kuna watu wengine hawana imani kabisa na vijana ambao wanakuwa wako tu single, lakini Roho Mtakatifu wanaye. Hawaelewi kabisa. Tuko kwenye kipengele cha changamoto. Lakini ulishakutana na mtu anakwambia hujui kuimba?
Wapo.
Tena wewe unawajibu nini akwambia hujui kuimba?
Wapo ni waiko. Unajua wakati mwingine mtu anaweza akasema hivyo kwa ajili ya kukukuza katika huduma. Huga na alipokea nakaa najifikiria, Mungu nipe hekima nifanyaje kusudi niweze kujua kuimba na mimi. Kwa sababu kitu alichokiweka ndani Mungu huwezi ukakizuia, hata kama mtu atakukatisha tamaa kama hujui kuimba. Lakini nikawa najiuliza kwa nini huyu mtu ananiambia sijui kuimba, lakini wengine wanabarikiwa na nyimbo hizo hizo ambazo huyu mtu ananiambia sijui kuimba. Basi nikapata kidogo, nitumie kauli ya kusema nikapata kiburi kusema najua, kwa sababu kuna watu ambao wanabarikiwa na hii huduma nilionayo.
Ushaifanya what's naita korabo? Ushaishirikishwa kwenye kazi yoyote ambayo sasa hivi inasikika mahali
Niwe muwazi, nimewahi fanya kazi na mtu mmoja hivi, lakini sidhani kama ile kazi yake ameiachia, ila audio tulifanya wote.
unatamani kufanya na mtu yoyote?
Natamani kufanya na mtu yoyote collab.
Sawa sawa.
Kama Mungu atanipa hiyo neema, nitakuwa niko tayari kuifanya.
Kwa kama mtu anakuhitaji kwa ajili ya korabo akutafute.
Yeah, I'm free, niko free, tunaweza tukafanya kwa ajili ya Bwana, tunafanya kabisa.
Kuna watu ambao wanakuaga wanakupa inspiration au wanakugusa na unawapenda, yani ukimsikia anaimba unampenda. Wewe ni watu gani ambao ulikuwa ukiwasikia unawapenda kutoka ndani kwamba nikija kufikia viwango vya mtu kama huyu au huyu mtu nampenda sana? Ni watu gani ambao walikuinspire wewe kufanya Hizi kazi za muziki, mbali na Roho Mtakatifu kukutokea kukwambia hiki na kile, lakini kuna watu ambao ulikuwa unawaona na wanakuvutia wakakufanya uwe Namani Moses ambaye sasa hivi anamwimbia Mungu.
Ya, wapo waimbaji wengi sana ambao walikuwa wanagusa sana moyo wangu nikiwasikiliza. Ni waimbaji wengi sana na ni waimbaji wakubwa sana ambao natamani na mimi nije nifikie kiwango walichonacho wale watu, lakini na imani kwa neema Bwana na mimi atanifikisha. Yupo brother Ambwene Mwasongwe, nampenda sana. Christopher Mhangila, wengi wengi sana, wengi sana. Lakini nikapata neema ya kumpenda mtumishi mwingine anaitwa Bishop Mwantake. Kuna nyimbo moja ameimba Calvary, ananibariki sana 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 sana. Nawe unayenitazama unaweza ukaenda mtandaoni ukamtafuta Bishop Mwantake ukaisikiliza hiyo Calvary, na hisi kama na wewe utampenda kama nilivyompenda mimi.
Sawa, mimi nawatagi kaka Ambwene na kutagi. Kuna mtu ambaye unamuinspire anaitwa Namani Moses. Alafu kaka Christopher Mhangila kuna mtu anaitwa Naaman. Mimi nafikiria hawa watu wawili tunapiga magoti katika albamu yako. Kabla hujafanya launching ya albamu inabidi upate collab moja kati ya watu wawili. Wewe unaona?
Amen, amen, amen.
Lazima tufanye juhudi.
Yes, Naam.
tupate mmoja kati ya wawili. Yaani wakamilishe albamu.
Amen.
Siku tunafanya album launching katika nyimbo tutakayo play.
Naam.
Nyingine iandikwe Namani Moses featuring Ambwene au Namani Moses featuring Christopher Mhangila.
Amen.
Wewe unaamini katika hilo?
Naamini kabisa.
Mimi nawatagi, alafu tunawaomba na watafanya.
Amen.
Sasa mimi nataka watu wote hawa ujaribu kuwatagi angalau kwa kuimba kipande chao kidogo tu, kuonyesha jinsi ambavyo unaguswa. Chagua wimbo wote ambao unaona unakugusa, na hata leo, yani hata mara ya mwisho kusikiliza ilikuwa leo hii, leo hii. Mimi najua watu wanao kuinspire unawasikiza mara kwa mara. Hebu tuanze na Ambwene. Kuna kipande chochote cha kaka Ambwene ambacho unadhani yani nikikiimba hiki huwa kinanigusa moyoni?
Amen.
Hem, tupe hicho
kipo. Siku moja nilipigiwa simu, ilikuwa simu ya mwaliko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe kanisani kwetu. Hiyo baba.
Muda ulipofika wimbo kaimbwa, wao
wakaja mbele, wamemtanguliza kijana na binti moja.
Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi
kabla sadaka haijatolewa.
Okay. Kaka Ambwene, we tag you. Tunakupenda sana. Vijana wako tupo, tunakufuatilia na tunakupenda. Kaka Christopher Mhangila na yeye tumpe kipande chake kidogo. Hebu tuangalie wimbo mzuri ambao unatubariki, alafu tutage au tuwaimbie hata watu ambao wanampenda, labda watabarikiwa pia.
Yesu yuko hapa, Yesu
yuko hapa,
Yesu yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa.
Wewe kaa vizuri. Hii ni Master TZ Online TV, Divine Worship, we represent quality. Mimi naitwa Rev Bishop Mwantake, Baba Max kwenye mabano, nyuma ya kamera ni Director King Kipusa. Tumeanza mwaka mpya. Hii ni Master TZ Online TV, kipindi chako kizuri cha Divine Worship, we represent quality. And Master TZ, we are for you. Asante kwa kutuangalia. Meet you next time, next Sunday tuko na vibe la New Year. Mungu akubariki sana. Namani Moses, karibu sana Master TZ, wapungie mkono watazamaji. Bye bye, tuonane YouTube.
Divine Worship.